Mtangazaji maarufu wa TV nchini Marekani Wendy Williams siku ya Jumanne alizimia live kwenye TV wakati alipokuwa kwenye kipindi chake maalum kwa ajili ya Halloween. Star huyu alikuwa amevaa zile nguo kama za Statue of Liberty, na kama unavyojua anavyokuwa na story nyingi, lakini muda mfupi baadaye akaanza kuonekana kama vile anashindwa kuongea na kisha kutoa macho hivi na kuanza kuyumba na kisha kuanguka chini mbele ya audience ambayo kama kawaida huwa na audience wengi sana, sasa wanawake ambao walishangaa kilichokuwa kinaendelea, lakini pia ilikuwa ni live show. Baada ya kuanguka pale, basi kukatokea kama break ndefu sana ya kusubiri kuona nini ambacho kinaendelea, lakini baadaye akarudi tena mbele ya live TV na kusema kwamba that was not a stunt, kwamba hiyo haikuwa kiki, I overheated in my costume and I passed out, kwamba ile guo ambayo alikuwa amevaa lilikuwa limechemka ndani kiasi ambacho kamfanya azimie. I am a champ and I'm back, kwamba mimi ni bingwa na nimerejea tena. Alisema hivyo Wendy baada ya kuwa ameanguka katika live television kipindi chake cha The Wendy Williams Show. Na baada ya tukio hilo, basi ambulance ikawa imefika pale nje ya studio zake, ikashushwa wheelchair ambayo ilipelekwa ndani kwa ajili ya kutumia Wendy Williams, na baadaye ilifika gari aina ya Escalade ambayo ilifika na kumchukua yeye pamoja na mume wake Kevin Hunter kwenda kuangaliwa nini ambacho kilikuwa kimeendelea. Tukio hiyo na video ile inayomuonesha akiwa anaanguka imekuwa maarufu sana, na hadi adui yake 50 Cent amemtania katika Instagram mara mbili kuonyesha kufurahishwa. Watu hawajapenda kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo Wendy angeweza kupata shida. Wengine wanasema kwamba hizo ni dalili za stroke, wengine wanasema ni dalili za ugonjwa wa moyo, na baadhi ya blogs zimeandika kwamba Wendy aende kumuona daktari mara moja kwa sababu hizo ni dalili mbaya za ugonjwa mkubwa hapo baadaye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea katika live television wakati huko Marekani Jumatano hii wakiingia katika ile sherehe maarufu sana ya Halloween ambapo huwa wanavaa miguu ya ajabu ajabu. Ni sherehe kubwa sana kama ilivyo Eid ama kama ilivyo Christmas na nini na nini. Ni sherehe fulani ambayo huwa inaashiria mambo ya kichawi na vitu vya kutisha. Ukipita katika Instagram za mastaa wengi sana utaona wamevaa hizo costumes za aina mbalimbali, na Wendy alikuwa amevaa kama Statue of Liberty. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.